Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira. Ndugu zangu, leo tunazungumzia sirat hadha alhabibu ya muhib, sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, darsi namba 25. Tuniona vipi katika zile durusu zilipita, vipi Madina Munawara inatakawan kwa Yahud maqabail tatu, nilikwambieni Banu Nudhair wa Banu Qainuqa wa Banu Quraidha, na pia wako ndani yake Al-Aus na Al-Khazraj. Na katika hawa Al-Aus wal-Khazraj kuna wengine hawajaslimu, wanijidai wanislimu, lakini asasi yao ndani yao hawajaslimu, kama Abdullah ibn Ubay ibn Salul, wa Rasul sallallahu alayhi wasallam alimuita huyu kichwa cha munafiqin, ras almunafiqin. Na pia Abu Amir Arrahib yule aliwacha Almadina Almunawwara akaenda Sham, na Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema huyu Abu Amir Alfasikh. Na pia kuna wadui nje ya Quraish, Quraish iko nje ya Madina, na Warabu wale Arab, makabaili ya Arabu wote wanatamaa kwa Almadina. Na pia subhanallah, ikabidi lazima iwe kuna amn na aman, ndio hivi zikaanza kushuka ayat za jihad fi sabilillah. Lakini jihad inianza kwanza ilivyokuwa Makka, Allah subhanahu wa ta'ala aliwaambia wasianze kupigana na Quraish kwa sababu wao walikuwa kidogo na walikuwa dhaifu, na hawa wakipigana nao watawamaliza. Fa Allah subhanahu wa ta'ala aliwaambia katika ile time fi Makka wakae wasubiri, hamna kupigana na Quraish. Baadaye ikaanza ilivyokuja al-Madina Munawwara, walivyokuja ikaanza al-amr, al-ayat zikashuka, udhina lilladhina yuqatiluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Subhanallah. Kisha ikaja al-amr biljihad, ya ayuha alladhina amanu qatilu alladhina yalunakum min al-kuffari waliyajidu fikum ghilza wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Kisha ikaja ile al-amr as-sarih, waqatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah fa in intahu fa inna Allaha bima ya'maluna basir. Subhanallah, hii marahil ya aljihad. Tayib, utaniambia kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala kuna aya nyingine inasema la ikraha fi din. Vipi la ikraha fi din? Yani so lazima watu waingie katika Islam, lakini na vipi waqatiluhum, wapigane nao. La ikraha fi din kwa mtu fard, wale watu wa Kristo au watu sio Waislamu, mtu mmoja, sio katika jamaa, sio katika nchi, hataki kuingia, hauwezi kumlazimisha, mwenyewe hur, lazima imani ingie nafsi yake mwenyewe, hur, ina huria. Lakini kama kuna nchi inafanya hatari katika nchi yako, inataka kukudhulumu, inataka nini, hapa ndo lazima uanze ujahid. Katika hii amri ya jihad, subhanallah, watu wengi wanafikiria kama ghazwa Badr al-Kubra ndo ghazwa ya kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La, ilikutokea mambo mengi kabla ya ghazwa Badr al-Kubra, ndo tutakuja kuzungumzia leo. Kabla hivi Rasul sallallahu alaihi wasallam kashusha saria, na nikisema saria yani ile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuwa yeye hayuko, bas masahaba wanaenda wanapigana, lakini yeye hayuko. Akiwa yeye yuko inaitwa ghazwa, lakini akiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayuko inaitwa saria. Awal saria Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasikia kama inakuja kafila ya Abu Jahl, yani na yule ana leader ya ile kafila Abu Lahab, ami yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ilikuwa hiyo kafila kubwa sana inayo ngamia 2000 mpaka 3000 wanasema. Subhanallah, yani kafila kubwa sana na inayo wanaume ndani ya ile kafila wanaume 300. Fa Rasul sallallahu alaihi wasallam kajahiz katika muhajirin, لأنه kwa nini muhajirin? Kwa sababu watu wao muhajirin walitolewa wakadhulumiwa kwa pesa zao na nafsi yao min Makka. Farasul sallallahu alaihi wasallam kajahiz wanaume 30 min almuhajirin, na alikuwa mkubwa wao Sayyidina Hamza bin Abdul Muttalib min ahli bait nabii sallallahu alaihi wasallam, yeye ndo Asadullah, na alikuwa katika yeye na wanaume 30 min almuhajirin. Wakaenda, angalieni vipi alhumma, watu 300 katika ile kafila ya makafiri na wao watu 30, lakini vipi wana Shajaa na nguvu na tumuh kwa sababu ya wakafika pahali alikuwa na hukumu ile pahali anaitwa kabila inaitwa Bani Dhumra. Ile kafila ilivyofika ile ya Quraish pale, akaja mmoja anaitwa ndio mkubwa wa Bani Dhumra, anaitwa Najdi ibn Amr. Huyu alikuwa sayyid min sadat Bani Dhumra. Akasema, akasimama yeye na watu wake, ikawa ile kafila nyuma yake na Sayyidina Hamza mbele yake, akamwambia hamna hii ardhi yangu na mistaki mtu yote afanye vita katika ardhi yangu. Fa ikabidi Sayyidina Hamza arudi. Fa alvorudi, yani haijatokea qital. Baadaye na hii ala fikra hii ilikuwa katika Ramadhan. Angalieni Ramadhan sio mwezi wa kulala, unasema na aghlab ghazwat ya Islamu na jihad ilitokea kubwa ilikuwa fi shahr Ramadhan. Fa shahr Ramadhan shahr ya ibada na shahr ya amal na kazi, na sio shahr ya kulala. Baadaye subhanallah, katika ikaingia shahr ya Shawwal. Voingia shahr Shawwal, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasikia kama kuna kafila nyingine li Abi Sufyan. Na hii kafila ilikuwa kubwa, akamchagua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ubaida ibn al-Harith ibn Abdul Muttalib, pia katika al bait an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, na walikuwa 60 min al-muhajirin, wote pia min al-muhajirin, hamna al-ansar hapa. Wakatoka katika hiyo al-qafila. Lakini hii subhanallah, al-qafila walikuwa washajua, na walikuwa ile kafila ya Quraish wanapiga mishale, wakawa wanapiga mishale kwa mbali, Waislamu hawajaweza hata kuikaribia. Subhanallah. Na katika kafila ya Waislamu alikuwa yuko Sayyidina Saad ibn Abi Waqqas, na yeye alikuwa hodari kupiga wa makafiri katika mshale. Fa awwal mtu alikuwa kapiga mshale katika Islam Sayyidina Saad ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu. Kisha mwisho ya Shawwal subhanallah, pia akatoka Sayyidina Saad radhiallahu anhu na saria ingine watu 20, na wote walikuwa wanatembea kwa miguu, yani hamna, hawajapanda farasi au ngamia. Ikaja lakini ile alqafila ilikuwa habari inakuja mutaakhir, fa ile kafila ilikuwa ishaondoka, yani walipofika ile pale walikuwa hawajawakuta, ikabidi warudi. Pia ikaja habari kutoka Makka, kafariki Alwalid ibn al-Mughira, sayyid min sadat Quraish. Quran nyingi ni shuka, vipi huyu adui katika ada kafa na vipi alikufa? Subhanallah, kapata mshale unimpiga, yani inimfanya kidonda katika mguu wake. Subhanallah, akafariki kwa hiyo kidonda. Vipi kafanya uadui kwa Islam na muslimin, na ayat nyingi katika Qur'ani kuambia ni shuka kwa Alwalid ibn al-Mughira. Baada hivi ikatokea fi Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram, hizi ashhur hurum. Nilikwambia ni ashhur hurum, hamna kupigana, mamnuu alqital. Subhanallah. Baadaha ala tul ilivyoingia shahr Safar, Rasul sallallahu alaihi wasallam na ishaingia mwaka wa pili min alhijra. Hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe akatoka katika aljihad, katika ghazwa inaitwa Ghazwat al-Abwa, na pia inaitwa jina lingine inaitwa Ghazwat Wuddan. Na hii awal ghazwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatoka mwenyewe na anataka kuishika kafila ya Quraish, lakini Banu Dhumra na mkubwa wao Mughith ibn Amr kakataa kupigana katika ardhi yake. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema waandikiane mukataba ya salam, na kweli wakaandikiana ile mukataba, hamna kupigana bain Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Madina Munawwara na bain Bani Dhumra. Na hii inaonyesha zikaanza mukataba bain Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na makabila zingine. Subhanallah. Baada hivi ikaingia shahr Rabi' al-Awwal. Ala tul angalieni vipi jihad moja kwa moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akashuka pia mwenyewe katika Ghazwat Buwat. Na hii ghazwa alikuwa watu 200 wote walikuwa rakib, yani wanipanda na wakaenda na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuifata kafila inayo 2500 ngamia. Lakini Quraish walikuwa washajua kama Muhammad katukalia na anataka kushika kafila yetu, wakabadilisha njia wakaondoka, fa hawajaweza Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ikaingia shahr ya Jamad al-Awwal. Hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia akatoka katika kafila ingine inaitwa Al-Ashira. Na hii kafila ilikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katoka na bendera yake rangi ya nyeupe.
Subhanallah. Na nikisema bendera yani liwa inaitwa kwa Kiarabu liwa, na ikiwa liwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam rangi ya nyeupe, na walitoka naye wanaume 150 muqatil, lakini hivyo hivyo wakakimbia. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam hapa pia akafanya mukataba, wakaandikiana nao na kabila Bani Mudlij. Katika hii subhanallah, hii time baada hiyo ghazwa, yani alivyorudi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasul sallallahu alaihi wasallam kamuita Sayyidina Ali bin Abi Talib Aba Turab. Aba Turab yani baba wa mchanga. Kwa nini kamuita hivi? Ilitokea ino story ino Sayyida Fatima radhiallahu an, Rasul sallallahu alaihi wasallam kaenda nyumbani kwake baada ya dhuhuri, akamkuta peke yake, akamuuliza, akamwambia yuko wapi mtoto wa ammi yako, yani Sayyidina Ali, kwa sababu ile time daima yani watu wako nyumbani kwao wanapumzika. Fa Sayyida Fatima akamwambia khasamani, yani kanihamakia, tunigombane, tunikasirikiana mimi na Ali. Angalieni mimi nakuonyesheni hii sira kwa nini? Kwa sababu huyu Sayyidina Ali na huyu Sayyida Fatima, na pia inatokea wao, inatuonyesha vipi yani sira kama hawa watu kama sie, inatokea ugomvi, lakini hawafanyi fadhiha, hawasemi, hawatoi siri mke na mume, na wazee hawaingilii kwa vibaya, wanaingilia kwa sulh. Fa Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam ala tula kaenda kumtafuta Sayyidina Ali, akamkuta yuko msikitini kalala na mchanga unijaa mwili wake na uso wake. Fakamwambia qum ya Aba Turab, yani amka baba mchanga, yani anamtania. Fa Sayyidina Ali akasema, alivoniita ili jina Aba Turab, ikawa ili jina nalipenda kwa sababu lilikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na karudi ikaisha ugomvi. Adi mtu inahsal ugomvi baina mke na mume, lakini tusifanye mambo yawe makubwa. Baadaye ikatokea kitu baada ya siku 10 katika hii ghazwa, yani baada ya siku 10 min ghazwat al-Ashir, yuko mmoja anaitwa Kurz ibn Jabir al-Fihri, kaenda na yeye katika makabila ya Waarabu, kaenda al-Madina Munawwara, akaingia mwanzo wa Madina Munawwara pale pahali watu fi Madina Munawwara wanaweka ng'ombe zao na ngamia zao na mbuzi zao yurun. Fa akaua yule rai na akachukua zile ngamia zote kazichukua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomfikia hii habari inno kawawa yule rai na ngamia za Waislamu na ng'ombe zao zote zilichukuliwa, kahamaki akatoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Waislamu watoke katika jihad, wakatoka haraka. Subhanallah, wakafika wanamtafuta huyu Kurz, lakini huyu Kurz kakimbia. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafika pahali inaitwa Safwan, ndio hivi ikaitwa Ghazwat Safwan, au inaitwa kwa sababu iko karibu na Badr, ikawa inaitwa Ghazwat Badr al-Ula, Ghazwat Badr ya kwanza. Subhanallah, lakini wakawa wanamtafuta Kurz al-Fihri hawajampata. Baada hivyo ikaingia Rajab. Ilivyoingia Rajab ikatokea hadath kubwa sana kubadilisha al-qibla. Subhanallah, ilikuwa Waislamu wanasali na wao wako Makka mpaka Madina, wanasali qibla yao ilikuwa bitijah al-Masjid al-Aqsa, masjid. Na wanikaa hivyo wanasali fi Madina Munawwara, walipofika wanasema miezi 16 mpaka miezi 17. Subhanallah. Ikaja amr, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisali Makka, unajua karibu ya Al-Kaaba, Al-Kaaba iko round, ukisali kwa njia ya shamal Kaaba lazima itakuwa mbele yako. Sasa alipoenda Al-Madina Munawwara, Masjid Al-Aqsa iko north, shamal, na Kaaba itakuwa janub. Fa Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa roho yake yani anataka Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya moyo wake itoke amr abadilishe al-qibla ila al-Masjid al-Haram. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala akastajib kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikashuka al-ayat qad nara taqalluba wajhika fi as-samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra al-masjid al-haram wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatra. Amr kwa kubadilisha al-qibla. Na subhanallah, ilivyokuja hadha al-amr kwa kubadilisha al-qibla, ilikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema unasali salat الظهر wakabadilisha al-qibla. Baad alipomaliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusali, mmoja min sahaba ala tul alipomaliza akaenda katika msikiti pale pale Madina, Akawakuta bado wako wanasali katika raka ya pili, akawambia wallahi sasa hivi mimi nasali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikaja amr kwa kubadilisha alqibla ila Makka almukarrama. Ala tul al-imam akabadilisha alqibla ila Makka almukarrama ila alkaaba alsharifa. Subhanallah, ala tul at-ta'a qalu sami'na wa ata'na, hawajasema chochote, wakabadilisha wakamaliza sala yao, na ikawa hile msikiti na qibla mbili, qibla Masjid al-Aqsa na qibla Masjid al-Haram, kwa sababu Waislamu wanisali ala tul katika sala yao wakabadilisha, na mpaka leo inaitwa Masjid al-Qiblatain. Yule ataenda al-Madina Munawwara unaiona na maarufu sana fi al-Madina al-Munawwara. Kisha subhanallah, al-Yahud walivyosikia habari kubadilisha qibla wakahamaki, wakaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaambia wewe ya Muhammad unasema kama wewe katika dini ya Ibrahim hanifan, na Ibrahim alayhi salam kasali katika qibla ya Bait al-Maqdis, kwa nini wewe unibadilisha sasa hivi al-qibla? Allah subhanahu wa ta'ala akawajibu, sayaqulu as-sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu 'alayha qul lillahi al-mashriq wal-maghrib yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo anachagua, yeye ndo anachagua ile vipi sisi tumwabudu. Anataka tumwabudu hivi, si tufati, lazima tuseme sami'na wa ata'na. Sio العبادة lillah subhanahu wa ta'ala kama mwenyewe anavyopenda, sio kama wewe unavyopenda. Tukimwabudu yeye anavyosema tunafata, ndio hivi. Lakini katika muamalat, katika akhlaq, katika nini, unaweza kufikiria hikma hivi hivi, lakini katika ibada unafanya kama mwenyewe anavyotaka. Subhanallah, ndio hivi Allah subhanahu wa ta'ala akasema fi al-Quran al-Karim, ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha illa lina'lama mimman yattabi'u ar-rasul mimman yanqalibu ala aqibaihi. Yani nani yule anashaka, nani yule anataraddud. Wa in kanat lakabiratun illa ala alladhina hada Allah. Subhanallah. Kisha Wayahudi wakaanza kutoa fitna ala tul, wakasema wale watu walisali katika Masjid al-Aqsa kama hivyo na kafariki kabla kutoa amri kwa kubadilisha al-qibla ila Makka, yani sala yake batila. Watu wakaanza kuogopa, wakaanza kuuliza. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala kashusha al-ayat, wama kana Allahu liyudhi'a imanakum inna Allaha binnasi laraufun rahim. Allah subhanahu wa ta'ala hataba kudhayya hasana zako na amali ya khairi. Na hii ilitokea katika Rajab mwaka wa pili lilhijra, na subhanallah, unaona vipi tunaenda moja moja, siku siku, mwezi mwezi kwa maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tuishi naye na tuone vipi maisha yake ilikuwa. Ilivyo baada hivi ilivyokuwa mwisho ya Rajab, Rasul sallallahu alaihi wasallam khalas iko mwisho ya Rajab, kaweka saria, na hii saria ilikuwa kama ujasus, waende watizame habari, na alikuwa watu wanane subhanallah, na alikuwa mkubwa wao Sayyidina Abdullah ibn Jahsh radhiyallahu anhu, na akawapa barua, akamwambia hii barua msiifungue ila baada ya siku mbili yani. Na walivyoenda mpaka ikafika siku mbili wakafungua ile barua. Imeandikwa nini katika ile barua? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia waende pahali inaitwa Nakhl, na hii pahali iko bain Makka na Taif, na watizame habari yoyote, na hajawaambia kupigana, laana ilikuwa shahri ya Rajab, na shahri ya Rajab shahr haram. Subhanallah. Kisha akamwambia Sayyidina Abdullah ibn Jahsh, akamwambia hivi, usiwalazimishe mtu yoyote aende na wewe, kwa sababu ile mbali na kuna hatari. Mtu yoyote anataka kurudi mwache arudi Madina na hamna dhambi kwake. Akamwambia Sayyidina Abdullah ibn Jahsh, Sayyidina Abdullah ibn wote walikuwa katika Sayyidina Abdullah ibn Jahsh, alikuwa yuko Saad ibn Abi Waqas na Ukasha ibn Muhsin, wote wakasema tunakuja na wewe. Wakaenda wakafika paka pahali hiyo Nakhl. Subhanallah, kabla kuingia Makka al-Mukarrama, ikatokea kuna kafila ndogo, na ile kafila iko takriban watu wanne. Wakasema tuingie tuichukue ile kafila, lakini wakawa wanaogopa, maana mwezi wa Rajab. Wakasema lakini leo labda tushaingia Shaaban. Wao wakawa wanasema labda leo Shaaban tarehe 1 au tuko katika 30 ya Rajab. Na pia tukichelewa itakuwa ile kafila ishaingia Makka, na Makka haram kupigana katika Makka. Kwa hiyo Wakawa wanauliziana yani, hal tupigane na ile kafila au tungoje au vipi? Hawajui. Hapa Sayyidina na Rasul sallallahu alaihi wasallam alivyopeleka ile kafila yote, kwa sababu wafanye ujasusi, walete habari, laano zile kafila zote za mwanzo na ile vita zote za mwanzo hazijapasi kwa sababu walikuwa hawana habari. Falan Rasul sallallahu alaihi wasallam alivyowapeleka walete habari. Muhim, Sayyidina Ukasha ibn Muhsin akatoka peke yake, akaenda akafika mpaka katika kafila, mpaka wale watu wa kafila wanawaona, na yeye alikuwa aslan kanyoa kipara, na wale wa kafila walivyomuona wakasema huyu akid mu'tamir, kaja kutoka umra, hawajadhania kama huyu atawaingilia yani. Subhanallah, akaanza kupigana nao, ila sahaba wote wakamfuata Sayyidina Ukasha, wakaanza kupigana nao, wengine wakakimbia katika ile kafila ile Quraish, na akauawa mmoja katika wakubwa wa Quraish anaitwa Amr ibn al-Hadrami, na alimuua Sayyidina Waqid ibn Kaysan radhiyallahu anhu. Amr ibn al-Hadrami alikuwa mtu wa kwanza mkafiri Waislamu wanamuua katika ile kafila, na wakaichukua ile kafila wote Waislamu, na wakachukua pia asra, waniteka watu katika mushrikin, Uthman ibn Abdullah na al-Hakim ibn Kaysan. Ala tul Quraish wakaanza wakahamaki, vipi hii kafila, na wakaanza kusema kama Muhammad kaanza kupigana katika shahri ya Rajab na hizi ashhur al-hurum, na Wayahud wakafurahi wakasema Waqid ibn Abdullah kamuua Amr ibn al-Hadrami, Waqid kaanza kufanya vita na vita sasa zinaanza, Wayahud wanapenda alfitna. Watu wakaanza kuuliza hal alislam wanifuta maudhui ya ashhur al-hurum, yani hamna miezi ya haram au nini? Wakaanza wanatia waswasi. Ikashuka alayat, yasalunaka ani ash-shahr al-haram qitalun fihi qul qitalun fihi kabir wa saddu an sabilillah wa kufrun bihi wal masjid al-haram wa ikhraj ahlihi minhu akbaru inda Allah wal fitnatu akbaru min al-qatl. Yani wanakuuliza kupigana kwa shahr al-haram, shahr al-haram hamna kupigana. Allah subhanahu wa ta'ala kakataza kupigana katika shahr al-haram, lakini pia ukubwa kwa kupigana katika shahr al-haram zaidi ya hivi kubwa, kutoa watu Waislamu katika nyumba zao na kupigana nao na kushikilia kwa ukafiri na fitna, ile fitna walifanya Quraish na fitna walifanya Wayahudi. Subhanallah, ndio ayat ikasema hizi zilivyoshuka. Kisha subhanallah, hapa Quraish wakaja wakasema tunataka wale watu waliowateka. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia hivi, mnatoa yani fidia yani pesa. Wakatoa, na pia ikakatwa ile al-khums. Na nikisema al-khums ile sio zakat, zakat 2.5, lakini hii khums inakuwa katika vita. Al-khums daula inachukua 4 akhmas, na aljeshi ile walipigana inachukua 5 akhmas. Na ikawa awal saria, sariyat Abdullah ibn Jahsh, ndo awal vita vinitokea katika Islam, na awal mtu kawawa wa kafiri Waislamu walimuua ndo Amr ibn al-Hadrami katika sariyat Abdullah ibn Jahsh. Na awal ghanima wanipata pesa, wanipata qafila ile katika Islam, wanipata katika sariyat Abdullah ibn Jahsh. Fahii ndio ilikuwa taban hii saria inianza vita vitaanza kuwaka bain Quraish wanihamaki sana. Kabla sijaingia ya ghazwa Badr al-Kubra, nitaingia katika mwisho wa Shaaban, ilikuwa ndo Allah subhanahu wa ta'ala kashusha fard ya siyam shahr Ramadan. Allah subhanahu wa ta'ala kashusha al-ayat al-karima, shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran, mpaka alivyosema faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Kisha ikashuka al-ahkam katika tanzim as-siyam na shahr Ramadan. Akafunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika huu ndo awal Ramadhani anaifunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa katika mwaka wa pili lilhijra, na wasahaba na Waislamu wote wakafunga ile mwaka. Baada hivi ikaja pia fardhia ya zakat mwanzo wa Ramadhani. Ilivyoingia Ramadhani ala tul ikashuka la ayat katika fardh ya zakat, na zakat rukun min arkani alislam. Maa alasaf shadid, watu utakuta wanasali wanafunga lakini hawatoi zaka. Hiyo 2.5%, hizo 2.5 Haki Allah subhanahu wa ta'ala, watu wengi hawajui wala hawafahamu maana ya hii haq. Dharuri ujue, laana kesho utahasibiwa hisab shadid kama hautoi haki Allah na haki ya zakat. Baada hivi katika ule mwaka wa pili katika hijra ikaja pia zakat al-fitr ile mwisho wa Ramadhani, na ikaja al-Eid. Hii maani yote al-Islam na al-ahkam tunaenda pole pole kwa sababu uone vipi inianza tashri. Kisha subhanallah, Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa sana kahamakia Quraish. Tutaona wiki inakuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafanya nini na Quraish, na pia tutaona asbab ya Ghazwat Badr al-Kubra, vitu gani vilipata vinifanyisha sababu ndio iwe Ghazwat Badr al-Kubra insha Allah katika wiki inakuja. Na kukumbusheni leo Lailat al-Jum'a na kesho siku ya Ijumaa, msisahau kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zidu salat alayhi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala sayidina Muhammad salatan tuhassinu biha al-akhlaq wa tuyassiru biha al-arzaq wa tadfa'u biha al-mashaq wa tamla'u minha al-afaq wa ala alihi wa sahbihi wa sallim salatan daimatan min yawmi khalaqta ad-dunya ila yawmi at-talaq wasturna bayna yadayka ya azizu ya khallaq. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.